Wasafiri duniani tunapita. Kitu ambacho ninakipenda uelewe ndugu yangu, kaa tayari, tuko safarini. Mizigo yako ikae sawasawa mama. Kwenye semina nimewaambia sijawahi shuhudia hata siku moja ya kwamba gari lilifika stendi nikamkuta mzee fulani hayupo, halafu nikasema sasa tumsubirie mpaka atakapokuja. Gari likakaa masaa mpaka matatu. Baada ya hapo mtu akafika tukaondoka naye. Haijawahi tokea. Lakini nachokifahamu, mtu ataambiwa gari litafika saa 6, atakaa tangu saa 6 mpaka saa 10 jioni, pengine gari itafika saa 11. Lakini ndio hali halisi ya safari ilivyo. Abiria analingoja gari, sio gari linamngoja abiria. Wewe ni abiria leo unayesafiri na gari la Yesu, na mwenye kukufikisha mbinguni kwa Baba ni Yesu. Hayo kazi ni kwako. Yesu hasubiri wanaochelewa chelewa. Kama hujapanga nguo zako pole. Kama hujafua nguo zako pole. Kama maandalizi yako madogo madogo pole. Lakini nataka nikwambie, wakati ni sasa. Biblia inasema wakati wa kujiandaa ni sasa. Saa usiyoijua, maandiko anasema Mwana wa Adamu anakuja. Saa usiyoitazamia, Mwana wa Adamu anakuja. Mpendwa, kanisa atakuwa mgeni nani? Punde gari limeondoka, ukabaki peke yako, utakuwa mgeni wa nani? Nataka nikwambie mpendwa, gari likishaondoka halirudi kuchukua waliobaki. Hiyo ni bahati mbaya. Inawezekana kwamba hata usipofika kwenye ibada tunajiuliza maswali mengi. Inawezekana kwamba umeondoka tu kwa safari ya kawaida, lakini kanisa linajisikia kuugua, linatamani uwepo wako kwenye ibada. Lakini sikiliza nikwambie, siku gari likikuacha halirudi tena. Msingi, kaa tayari mpendwa. Yesu hataki hatia kwamba niliwakurupusha. Hapana. Yesu anatukumbusha wakati wote kupitia Roho, kupitia watumishi wake. Hata sasa Yesu amenitumia nije nikukumbushe mpendwa, acha kujisahau. Andika, naomba andika Petro wa kwanza 2:11 hadi 12. Lakini Yohana wa kwanza 1:13. Ibrania 11 mstari wa 13 hadi wa 16.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa anazungumza na kanisa, tia moyo, akumbusha. Anaambia wapenzi, kama wasafiri na wapitaji, kama wasafiri na wapitaji, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, ili wanaowatazama wakiwashtumu kwa mabaya, wakiuchunguza mwenendo wenu, wamtukuze Mungu aliye hai. Anasema kwa habari ya safari kanisa, kama wapitaji na wasafiri, hakikisheni mnaziepuka tamaa za mwili. Kama kuna kitu ni uadui kwenye safari ya Mkristo, ni mabaya, ni dhambi, ni uovu tunaokumbatia. Maandiko anasema ni uadui, hatuwezi tukafika salama. Safari yetu itatindikiwa njiani, safari yetu itakuwa na mkosi, safari yetu itakuwa na baraa, kwa sababu tumebeba vitu ambavyo havitufikishi mbinguni. Kwa ni sharti tuache kila kitu kibaya.
Ni sharti tuache kila njia mbaya, ni sharti tuache kila matendo mabaya, ni sharti tuache miungu yote, ni sharti tuache tamaa zote, ni sharti tuache ushirikina. Njia ile ni nyembamba sana ambayo hairuhusu mizigo ya aina yoyote ile, hairuhusu mizigo ya aina yoyote ile. Inamtaka Mkristo, inamtaka mtu kama mtu aliye mtakatifu. Hahitaji mzigo wa dhambi, hahitaji mzigo wa ulevi. Njia ile wapendwa, hahitaji mzigo wa zinaa. Njia ile mpendwa, hahitaji mzigo wa udanganyifu. Hautaweza kufika kwama njiani. Ili uweze kupenya, angusha mizigo. Njia inakutaka wewe. Yeye akasema hafurahi mtu yule afaye katika dhambi, lakini anafurahia kuna watu wanatengeneza ili wakaurithi mji mtakatifu wa mbinguni. Furaha ya Yesu sio watu kukwama njiani. Furaha ya Yesu, furaha ya Yesu Kristo ni vibaka kugeuzwa kwa wanafunzi wa Yesu, ni walevi kubadilishwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Yaliyokuwa yameshindikana kubadilishwa kuwa baraka mbele za Bwana. Ndio maana nakutia moyo mpendwa, tuko safarini. Usisahau safari yako mpaka sasa ikoje, maandalizi yako yakoje? Kama Yesu anakuja sasa, umejipanga pangeje? Unapofika stendi yoyote ile, kama unasafiri, ukifika stendi yoyote ile, rafiki yako wa kwanza kabisa anakuwa mpiga debe na kubebea na mizigo. Usipojua utasema nimejipatia rafiki naye safiri naye kwenye gari. Ukishaingia kwenye gari utaendelea kumuona yupo, na mle mwenye gari mle ataingia, atakuta anatembea tembea. Gari itakapokuwa naondoka, unaona hayupo, umebaki peke yako na kwenda. Kwa jina la Yesu, upiga debe na ukataa. Kuna watu ni wapiga debe, wala sio wasafiri. Wao wanasindikiza wengine. Kwa jina la Yesu, roho ya kusindikiza watu mbinguni halafu ukaishia jehanamu, ninaikataa. Wanawatia moyo kwenye kuimba, wanawatia moyo kwenye michango, hata kama ni kurekodi, wanawatia moyo kwenye kila jambo, wanawatia moyo. Hao ni wasindikizaji, lakini wao wana safari ya kwenda kuzimu. Hatari kubwa sana. Mpango wa Yesu mwanadamu aende mbinguni. Mpango wa Yesu Kristo kwa ajili ya mama wa Ushirombo, baba wa Ushirombo, binti wa Ushirombo ulio chini ya kivuli hiki, mpango wa Mungu sio kuja kupumzika. Mpango wa Mungu sio kuja kukesha tu hapa. Nataka nikwambie, tunasonga mbele. Tulikotoka ni mbali sana. Wewe haujui ndugu yangu, unaona ni kama jana tu, unaona ni kama juzi tu. Unarudi nyumbani, unatoka nyumbani unakuja kanisani, unatoka kanisani unarudi. Lakini nataka nikwambie, angalia miezi inavyosonga mbele, angalia miaka inavyosonga mbele, ni ishara ya kwamba tumeshafika mbali sana. Unaweza ukaona ni kwa namna gani safari yetu ipo karibu sana. Unaweza ukajifunza kitu, kumbe saa yoyote na wakati wote Yesu atakuja. Haleluya! Yesu atakuja majira yoyote yale. Waraka wa pili wa Petro sura 3 mstari wa 13. Bwana anasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Hilo ndio neno ambalo nimelitamani sana niseme. Iko ahadi ya Baba ambaye ametuahidia watakatifu juu ya siku ile kufika mbinguni. Kwa hiyo Petro anatukumbusha kama ilivyo ahadi ya kwamba tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo huko haki yakaa ndani yake, haki ya Kristo yakaa ndani yake, kwenye mji mtakatifu wa mbinguni ambako watakatifu wa Bwana wameambiwa kukaa huko. Katika ulimwengu wa leo huu vibaka ni wengi sana, wanakwapua vitu vya watu, wanawagonga nyundo watu, wanafanya kila namna maangamizi. Kuna vikundi vya watu Ambao wanaua watu wengine. Kuna vikundi vya mateka vinateka watu, kuna vikundi vinavyoleta uharibifu wa kila namna. Haviangalii umeokoka au hujaokoka, haviangalii umesoma au hujasoma, haviangalii una pesa ama huna pesa. Lakini kuna vikundi vya majangili viko kwenye dunia hii vinafanya kila aina ya uharibifu kwa watu wanaoikaa nchi hiyo. Hawana amani, watu wanaoikaa nchi hiyo hawana furaha, wengi wanalia, wengi wanaumia, wengi wanapoteza matumaini. Kama ingelikuwa kuna uwezekano wa kukimbia, wangesema wakimbie wahame, lakini wakitazama Kenya nako kuna machafuko, wakitazama Kongo nako kuna machafuko, wakitazama nchi zote wanasema heri ya nchi yetu. Lakini kuna mabaya kila namna, magonjwa nayo usiseme ya kila namna. Tumesikia korona ilitikisa sana, tumesikia na magonjwa mengine, mara Ebola, mara ukimwi, mara sijui nini. Leo kuna vifua vikuu, leo kuna presha, kuna changamoto za kila namna. Hata kisukari leo imekuwa ni tishio. Ngoja nikwambie mpendwa, haikupasi kushangaa, kwa sababu dunia hii ndivyo ilivyo. Dunia hii ndivyo ilivyo. Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeishinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Jenga kajumba kako kazuri, umekuwa na pesa nyingi, Bwana amekupa, lakini sasa huna amani. Una walinzi wa kutosha na mbwa umezifuga, lakini unaposafiri unatamani uwe na bodyguard tena akusaidie. Mbinguni kwa Baba ni amani, mbinguni kwa Baba ni furaha, mbinguni kwa Baba ni shangwe, mpendwa. Na ndio maana nakusihi, tamani kwenda mbinguni, tamani kuingia mbinguni, tukaishi na Baba milele, tutafurahi na Baba milele. Mbinguni hakuna kuzeeka, mbinguni hakuna kufa, mbinguni hakuna kuugua, mbinguni kila kitu kitakuwa kama kawaida, sote tutafanana. Biblia inasema tukifika kwa Baba tutafanana. Leo nikianza kuongea lugha ya kwangu, mnaweza mkakimbia, nitakuacha kama ulivyo, kwa sababu huelewi. Na wewe ukiongea cha kwako sitakuelewa. Yes, anatuweka kitu kimoja. Tukifika mbinguni, Biblia inasema tutanena kwa lugha za mbinguni. Mbinguni kwa Baba, maandiko yanasema kwamba hakuna biashara, hakuna kilimo, hakuna shughuli zote za kiuchumi. Mbinguni kwa Baba ni kuinama na kuinuka, ni kuinama na kuinuka. Tukisema hosana, wewe ndio mbarikiwa. Nalionya kanisa, hata mimi ninaonya. Najua kuna watu wa aina hizi mbili. Kuna watu wameamua kabisa ya kwamba mimi nakwenda mbinguni, lakini kuna watu hawajielewi kwamba ninakwenda ama siendi. Nafasi bado ipo. Yesu amenituma nikwambie, funguka macho ya rohoni upate kujua nini ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako. La msingi ni kwenda mbinguni. Huwa ninashangaa sana, kuna watu wengine wanakuja kanisani kwa ajili ya lengo tu apone, kwa ajili ya lengo tu afunguliwe. Yeye ni kiwete anatamani kutembea, yeye amefungwa vifungo vya giza anatamani kupona. Basi wapi mmewaombea wamepona, wamerudi kwenye pombe. Wangapi wamefungua vifungo vyao vya ajabu, lakini hawapo makanisani tena. Ni aheri ukatengeneza njia zako ukiwa bado kiwete. Ni heri uende mbinguni kiwete, mpendwa. Ni heri ukaingia mbinguni, Yesu atainyosha miguu huko huko. Ni heri ukaingia kipofu mbinguni kwa Baba kuliko ukaenda jehanamu ukiwa na macho yote. Biblia inaniambia kwa habari ya jehanamu kuna mambo ya ajabu sana. Jehanamu inasema kwamba kuna moto unaowaka. Ule moto ni wa ajabu. Kuna wadudu kule kwenye moto. Wale wadudu hawafi. Wale wadudu na ule moto Upo kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa unaungua na moto, lakini kuna dudu wanakula. Ukikosa neema hii ni hatari sana. Kwa nini nikwambie juu ya safari? Najua kwamba umeokoka. Ninapokuambia kwa habari ya safari, siongei na wapagani. Ningelikuwa niko mitaani, ningeongea kwa namna nyingine, ningewaambia watu njoni kwa Yesu, lakini najua kwamba nyinyi mmeokoka. Sasa nakwambia weka mambo yako sawa sawa. Damu ya Yesu ilishanena mema, na ndio maana inanena mema mpaka leo. Kwa damu ya Yesu Kristo ndio ilinitoa mimi upaganini, imenifanya kuwa mchungaji. Kwa damu ya Yesu Kristo ndio ilimtoa mdogo wangu upaganini, leo akawa mchungaji. Yesu Kristo ndiyo iliyokutenga wewe mbali na dhambi. Kwa damu ya Yesu Kristo watu wamepata ajira. Kwa damu ya Yesu Kristo kuna watu wamepata ndoa nzuri. Kwa damu ya Yesu Kristo kila kitu kimekaa sawa sawa. Ukishindwa kuingia mbinguni hauwezi ukasingizia damu ya Yesu. Ni ya 11, 13 hadi 16.
Ya 11, 13 hadi 16, Biblia inasema, hawa wote wakafa katika imani, wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Amen. Wanaonenwa hapa ni akina nani? Unaposoma kitabu hiki cha Waebrania sura ya 11, na wanena watu wanaitwa mashujaa wa imani. Utaona akina Enoko, utaona akina Ibrahimu, utaona akina Elia, utaona akina Isaya, watu wa kila namna ambao walisimama pamoja na imani, pamoja na Bwana. Hawakusi kwamba hawakupitia magumu, sio kwamba hawakukataliwa na jamii zao, sio kwamba hawakukataliwa na ukoo wao, sio kwamba hawakukataliwa na wazazi wao. Walikataliwa kama wewe unavyokataliwa. Kuna mtu anasema napenda kuendelea na wokovu, lakini wazazi wangu wananizuia, ndugu zangu wananikatalia, wanaukoo wamesimama kidedea, wamesema naingiza mkosi. Hakuna tuliyemsikia amekufa leo kwa sababu ya imani hii. Ila tunaposoma maandiko kwenye kitabu cha Ibrania tunasikia kuna watu waliuawa kwa sababu ya imani. Akina Isaya walikufa kwa misumeno, akina Petro walikufa kwa kifo cha msalaba, hawakuikana imani. Biblia inasema ya kwamba watu hao walitoka kwenye miji mizuri, walikuwa na majumba mazuri, walikuwa na magari mazuri, lakini wakaisikia ahadi ya Baba ya mji wa mbinguni. Walipokuwa wakiendelea kwenda, wao walikumbuka ya kwamba wana miji mizuri, wakakumbuka na biashara nzuri, wakakumbuka na kila kitu kizuri, lakini baadaye wakakaa wakatuliza akili, wakasema bado havilingani fahari ya mbinguni. Wakasema haifanani kwa maisha ya mbinguni. Kama wangelitamani kurudi, wangelipewa nafasi ya kurudi, lakini sasa waitazamia mbingu mpya. Wale watu waliitazamia mbingu mpya, wakasema ni bora twende kwa Baba. Haya magari yamejengeka kwa mikono ya binadamu, twendeni kwa Yesu. Acheni kushikilia mali za dunia pendwa. Kuna watu wanakuwa na hawana maendeleo mazuri ya wokovu kwa sababu ya mali za dunia. Kuna watu maendeleo yao ya kiroho ni mabaya kwa sababu ya kazi zao. Kuna watu maendeleo yao ni mabaya kuliko walianza vizuri, mwisho wake umekuwa ni mbaya. Paulo asipoangalia sura ya mtu akasema, enyi Wagalatia msio na akili. Si kwamba wakuwepo wenye akili walikuwepo, wasomi wenye madigrii walikuwepo, Maprofesa walikuwepo, lakini Paulo anasema msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ili usifike mbinguni, anaweka hali ya usahaulifu. Utamani ibada tena, utamani maombi tena, utamani sijui nini. Mambo ya kimungu nayo kama ni ya shida vile. Yaani anakusahau. Ukisema furukute katika hili, anaachilia hili. Ukifurukute katika hili, anaachilia hili. Kwa jina la Yesu. Kwa shetani anajua ameandikiwa kuzimu. Shetani anajua mazingira ya kuzimu yalivyo, ya kwamba ni mabaya kuliko kawaida. Kama shetani aliweza kuwashawishi malaika walioko mbinguni, akaasi nao, akashuka kuzimu. Shetani aliweza kuwashawishi malaika wamwache Yesu. Sisi sio malaika wapendwa. Atashindwaje kutushawishi sisi tunaolegalega na imani? Atashindwaje kukushawishi ndugu yangu ambao bado unajifutafuta? Kampeni za shetani ni kuvuta maelfu ya watu kwenda jehanamu. Atamani avute wengi, haijalishi wamesoma, haijalishi wana mali, haijalishi wanajua sana, lakini kampeni za shetani ni kuvuna wengi kwenda jehanamu. Mimi nakwambia kwa jina la Yesu, shituka, mwambie shetani, niko safarini na kwenda kwa Baba, na kwenda kwa Baba, niache shetani, nimeamua mwenyewe. Nataka nikutoe kwenye fikira zako, wala usiinuke mbele ya mchungaji wako ukasema sasa ningefanyeje liume langu baba, sinajua mwanaume haya. Mama mmoja anasema sasa tunajua tena mambo haya mwanaume likisha sema limesema. Unajua sisi wanawake hatuokokagi, tunafuataga wa baba. Sasa kama kuna mwanamke yumo kanisani kwa sababu mume wake ameokoka, nataka nikwambie mume wako hakusaidii kwenda mbinguni. Siku ile ni wewe ulipigwa sana, haijalishi umemalizaje mwendo. Umepigwa ukamaliza katika Bwana, ni heri. Kina Petro mwisho wa safari yao ilikuwa ni kuuawa. Akina Paulo mwisho wa safari yao ilikuwa ni kuuawa. Si kwamba walipata mateso mengi baadaye yakaisha halafu wakafa kifo chema. Hapana, walikufa katika Bwana. Yote ile na kuomba jiandae kwa mazingira yoyote yale, na kuomba jiandae. Tambua ya kwamba wewe sio wa Tanzania hii. Jitambue ya kwamba wewe sio ulimwengu huu, wewe ni ulimwengu mwingine. Umeahidiwa na Baba. Yesu amesema tunalo tumaini. Lakini sio kila machozi yanatafsiri msiba. Yako machozi ya furaha nyingi, akikumbuka viboko alivyokuwa anapigwa huku akienda na wokovu, akikumbuka mume wake alivyokuwa anamhangaisha, ni mara ngapi amefukuzwa, akikumbuka jamii yake ilimkataa, lakini aliendelea katika Bwana. Hatimaye amemaliza mwendo salama. Mtu akifika kwa Baba, Biblia inasema atatoa machozi, na Yesu anasema nitawafuta machozi. Biblia Yesu atakufuta machozi. Uliambiwa na presha, uliambiwa na ugonjwa mzito, nataka nikwambie kaa na Bwana. Iko miili isiyo na magonjwa, iko miili isiyokuwa na shida, iko miili wapendwa. Ndio maana natamani usafiri na safari iliyo njema. Safari ya kwenda mbinguni ni ya baraka sana. Safari ya kwenda mbinguni ni ya amani sana. Safari ya kwenda mbinguni ina matumaini yote.